Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom. Natumai uko sawa, natumai Bwana amekuhifadhi, amekulinda, ako nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Ni siku nyingi sana tangu tushiriki neno la Bwana, lakini natumai utabarikiwa, maana Bwana ako na sababu ya kila kitu. Leo nataka tuangalie maisha yetu, tujitathmini, tujiulize tatizo liko wapi. Tunaomba, tunahubiri, lakini kuna shida, na hii shida ndo tutakuwa tunaangazia leo. Ningependa tuangalie familia moja, ilikuwa ya huzuni sana, ni hadithi ya huzuni sana, lakini tutaiangalia tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa 11, sura ya 19 mstari ule wa 11. Maandiko yanasema Mungu alifanya miujiza ya ajabu kwa mikono ya Paulo. Mungu alifanya miujiza ya ajabu kwa mikono ya Paulo. Watu walikuwa wakichukua leso na nguo nyingine za kazi ambazo Paulo alikuwa amezitumia, wakazipelekea wagonjwa, nao wakaponywa magonjwa yao, na wale waliokuwa na pepo wabaya wakatokwa na pepo hao. Kama kuna somo, kama kuna mafunzo ambayo inavutia umati, ambayo iko na mnato, ni mambo ya miujiza. Watu wanasafiri kwa umbali kwa ajili ya miujiza. Watu wanatafuta miujiza. Kuna sarakasi nyingi ya miujiza. Kuna kung'ang'ana sana ili nijulikane kwamba mimi ni mtenda miujiza. Haikukuwa hivyo na Paulo. Maandiko inasema kwa mikono yake Mungu aliwezesha watu wakapata msaada. Kwa mikono ya Paulo Mungu alifanya miujiza. Hata mavazi yake, hata leso, hata mavazi yake ilikuwa inapelekewa wagonjwa na wanapona. Lakini wakati huu tumejawa na sarakasi, tunang'ang'ana sana, tunajaribu kuthibitisha miujiza ya Paulo. Ilikuwa inajionyesha bayana, mavazi ya Paulo inaponesha, mapepo walikuwa wanatambua mavazi ya Paulo. Si lazima nikuwe ati nanunua mishumaa ndio mapepo waogope. Mapepo waliogopa mavazi ya Paulo. Ndakuwa nakwambia kwa nini waliogopa mavazi ya Paulo, kwa nini waliogopa jina ya Paulo. Tukiendelea 13, Wayahudi kadhaa wenye kupunga pepo wabaya walisafiri huko na huko wakijaribu kulitumia jina la Bwana Yesu kwa wale waliokuwa wamepagawa na mapepo wabaya. Walikuwa wakisema, ninawaamuru kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Kwa hivyo imekuwa kama kiwanda. Mambo ya miujiza, huduma ya miujiza imekuwa kama kiwanda. Kila mmoja anajikita. Watu wamesahau wito wao. Kuna wale ambao wameitwa mitume, kuna wale ambao wameitwa kueneza Injili, kuna wale wameitwa kuwa walimu, lakini kila mmoja anataka kujipenyeza katika kiwanda cha miujiza. Tunaona pia Wayahudi walikuwa kama hivyo, wanaona pale ndio inavutia umati, pale ndio iko na minofu, pale ndipo iko pesa kwa huduma ya miujiza. Kwa hivyo hata wale wakaanza hiyo kazi ya miujiza, wakatumia jina la Yesu, kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Tukienda 14, watoto saba wa Skewa, kuhani mkuu wa Kiyahudi, walikuwa miongoni mwa hao waliokuwa wanafanya hivyo. Kwa hivyo, unajua kuna mtu anajiona yeye pengine ni mfanyikazi wa nabii fulani, anaona ametosha mboga. Mi nimekuwa katika hii huduma kwa muda mrefu, nimetosha mboga. Mi nimekuwa na safiri na mchungaji, nimetosha mboga. Mimi ni mtoto wa kiroho wa nani nani, nimetosha mboga. Kwa hivyo pia wana wa Skewa walikuwa hivyo, wanaona sisi tumekuwa watoto wa kuhani, kwa hivyo tunaweza kufanya miujiza, tunaweza kufukuza mapepo, tunaweza kuponesha, tunaweza kutoa unabii. Tuendelee. Lakini pepo mbaya aliwajibu, ninamfahamu Yesu, ninamjua pia Paulo, lakini nyinyi ni nani? Kwa hivyo pepo wako na mdomo. Si lazima ubebe mafuta, si lazima ubebe kitambaa. Mapepo wako na sikio, wanasikia, na wako na vinywa, wanazungumza. Kwa hivyo mapepo walisikia hao watu, wakauliza, tunamjua Yesu, tunamjua Paulo, lakini nyinyi ni nani? Hatuwafahamu. Kuna kitu ilikuwa dosari. 16. Kisha yule mtu aliyepagawa aliwarukia wote kwa kishindo, akawashinda nguvu, na hao watoto wa Skewa wakakimbia kutoka ile nyumba wakiwa uchi na wamejaa majeraha. Mungu bariki neno lako. Kwa hivyo watoto wa Skewa walitumia mbinu vile tunatumia, walitumia jina ambayo tunatumia, walitumia mifano vile tunatumia, walifanya vile unaona baba wako wa kiroho anafanya, vile waliona Paulo anafanya, walifanya hivyo hivyo. Lakini kuna kitu ilikosa. Mbona mapepo hawakuwaheshimu? Mbona mapepo hawakutoroka? Mbona mapepo hawakuogopa? Ni kwa vile walikosa kitu muhimu sana. Walikosa Yesu ndani yao. Kwa hivyo unaweza kutaja Yesu, unaweza kuimba vibao, unaweza kutoa vibao, lakini jiulize, Yesu ako ndani yako? Kuna vitu ambao naona wakati huu unajiuliza, huyu mtu angekuwa tu na Yesu ndani yake, kungekuwa na utofauti. Kitu ambacho hatuhubiri ni Yesu kuingia ndani ya watu. Tunaalika watu miujiza, lakini tuwaambii Yesu kuingia ndani yao. Ni nadra sana upate watu wanaambiwa kuhusu Yesu ndani yao, maana mapepo wanaogopa Yesu ndani ya watu. Wana wa Skewa walikosa Yesu ndani yao. Walikuwa na tajriba pana, walikuwa na uzoefu, walitambua mambo, lakini kitu walichokosa ni Yesu ndani yao. Tumeona sakata wasanii wa Injili, lakini kitu ambacho nimepata ufahamu ni Yesu anakosa ndani yako. Unaweza kuwa na sauti safi, sauti nyororo, lakini kama huna Yesu ndani yako, mapepo hawakutambui. Unaweza kuwa ni mtu ambaye ako na sifa, mtu ambaye anatajika, mtu ambaye ako na uzoefu, lakini kama huna Yesu ndani yako, mapepo hawakutambui. Yesu huja ndani ya watu. Yesu anakuja ndani ya watu. Tukisoma kitabu cha Wakolosai 1:27. Wakolosai 1:27. Tuangalie Yesu kuingia ndani ya watu, kitu ambacho kilikosa kwa wana wa Skewa, kitu ambacho kinakosa katika kizazi chetu. Kuna video ambayo inasambaa kila mahali hapa Kenya, kanisa moja, mchungaji anakula uroda, analala na mke wa wenyewe juu ndani ya madhabahu. Maana kitu wamekosa, wamemkosa Yesu. Wakati unamkosa Yesu hauna aibu. Wakati unamkosa Yesu unafanya vitu ambavyo havistahili. Unahitaji Yesu ndani yako.
Unahitaji Yesu maishani mwako. Unahitaji Yesu kuliko ile upako. Unahitaji Yesu kuliko mafuta. Unahitaji Yesu kuliko mambo yote. Unahitaji Yesu maishani mwako. Wakolosai 1:27, Biblia atuambia Mungu ametaka kuwajulisha hao jinsi siri hiyo ilivyokuu na tukufu ambayo imeenea kwa watu wa mataifa, nayo ndio hii. Tarudia, Mungu ametaka kuwajulisha hao jinsi siri hiyo iliyokuu na tukufu ambalo imeenea kwa watu wa mataifa. Kwa hivyo kuna siri Bwana ameweka. Kuna siri ambayo haieleweki kwa watu wa mataifa. Kuna siri imebanwa. Kuna siri haitambuliki. Ndio maana haihubiriwi, maana ni siri Bwana ameweka. Watu ambao wanamuomba Bwana, ni vyema Mungu akufichue macho, akufumbue macho, uweze kujua hii siri ni siri gani. Hii ni siri gani? 27, Kristo yuko ndani yenu, na jambo hili lamaanisha kwamba nyinyi mtaushiriki utukufu wa Bwana. Kwa hivyo hii siri ni gani? Kristo yuko ndani yenu. Kwa hivyo lazima ujiulize, ukigundua hii siri ni kukuwa na Kristo ndani yako. Kama Kristo hayuko ndani yako, bado uko kwa giza totoro. Kama Kristo hayuko ndani yako, bado hujagundua hii siri. Yule mtu ambaye ako na Kristo ndani yake, anajua hii siri. Mapepo wanatambua mtu ambaye ako na Kristo, maana hiyo siri imefichuka kwake. Utajuaje uko ndani ya Kristo? Utajua vipi Kristo ako ndani yako? Utajua vipi Kristo ako ndani yako, anaishi ndani yako? Wana wa Skewa walikosa Kristo. Unaweza kuwa ndio unajulikana, umetembea mataifa, unajulikana, uko kama ndeke, uko kama Kasolo, uko kama Embarambamba, unatambulika katika mambo ya Injili, lakini je, Kristo ako ndani yako? Kuna vituko watu wanafanya, swali ambao unajiuliza, Kristo ako ndani yao? Kuna vitu utajidhibiti, kuna vitu utakataa, kuna vitu utakataa hiyo mwaliko, maana Kristo ako ndani yako. Umegundua hiyo siri. Nilikuwa nasema utatambua vipi Kristo ako ndani yako? Utajua vipi Kristo anaishi ndani yako? Ni kama neno lake liko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 3 tukienda pale 16, na hii ndio kitu ambacho wasanii wanafaa jue sana, hata wachungaji. Kuna mafunzo wanafundisha potovu, maana ni Kristo anakosa ndani yao. Kristo akiwa ndani yako, ye ni neno. Kwa hivyo maneno unayozungumza imetoka kwake, imewekwa muhuri naye, imepewa idhini naye, maana ni yeye amekupa hiyo uwezo. Tukisoma Wakolosai 3:16, Wakolosai 3:16, maandiko inasema ujumbe wa Kristo na ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote. Imbeni zaburi, nyimbo za tenzi za Roho, mwimbieni Mungu mioyoni mwenu kwa shukrani. Kwa hivyo wakati Yesu ako moyoni mwenu, wakati Kristo anakaa ndani yako, wakati Mungu anakaa ndani yako, utashauriana. Utakuwa mtu ambaye anafundishana kwa hekima yote. Kuna mafunzo aina ya hekima ya kibingu, kuna mafunzo inakuwa ni mafunzo ya kibinadamu.
Inafaa hiyo ujumbe, maana Kristo ni neno. Ndio maana Biblia tuambia kwamba hiyo neno ikae ndani yetu, kilindini yetu. Ukisoma Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno ilikuwa na Mungu. Ukisoma hiyo 1 mstari wa 14, maandiko yanatuambia kwamba hiyo neno ikavaa mwili. Kwa hivyo Kristo ni neno. Ndio maana Paulo anaambia kanisa wa Kolosai, hiyo neno ikae ndani yenu. Kwa hivyo ukiwa na Yesu uko na neno, unafikiria kineno, mawazo yako ni ya kineno, tabia yako ni ya kineno, kila kitu chako ni cha kineno. Kama ni kibao unatoa, ni kibao cha kineno. Mafunzo yako ni ujumbe ya mbingu, maana Kristo ako ndani yako, neno iko ndani yako. Ukiwa na neno utajua jinsi ya kuandika mistari. Utakuwa unaandika mistari si ya kukijeli watu. Utakuwa unaandika mistari ya kulipiza kisasi. Utakuwa unaandika mistari ya kucheka watu. Utakuwa unaandika mistari ya utukufu. Maana Biblia tuambia, na hii imeangazia wasanii. Wakati unaandika nyimbo, ikuwe nyimbo ambayo iko na utukufu, inampa Bwana shukrani. Ujumbe wa Kristo nayo ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Maana Yesu akiwa ndani yako kuna utajiri wote. Kwa hivyo unafundisha, kwa hivyo unashauri watu, lakini wakati huu watu washauriwi, maana Yesu hayuko ndani yao. Wakati neno iko ndani yako, unakuwa mtu ambaye anafunza watu. Auangalii matakwa yako, auangalii manufaa yako, unaangalia manufaa ya mbingu. Maana neno ndani yako inakusukuma kuhubiri ukweli, si kulaghai watu. Maana neno ndani yako inataka kufanya hivyo. Neno ndani yako, neno ndani yako ni ya muhimu sana. Wakati neno iko ndani yako, utajua vitu vya kufanya. Nimekuambia kuna video inaenea, watu wanakula uroda ndani ya kanisa, mama ako uchi, bibi ya mtu, mchungaji anakula mke wa mwenyewe ndani ya madhabahu, wanachapwa na watu, wamefumaniwa, wanachapwa viboko. Maana kuna Yesu anakosa ndani yako. Wakati Yesu ako ndani yako, utajua kuna mahali patakatifu, utajua kuna nyimbo takatifu. Wakolosai 3:16. Si kila kibao ni gospel. Si ati juu mtu ametaja Yesu ni gospel. Rayvanny na Konde Boy wametoa kibao, na hapo katikati wanataja Yesu, wanasema vile wanapiga shetani, na pale ako na Konde Boy Harmonize ameshika sigara kubwa. Yesu ndiye anakosa. Yesu akiwa ndani yako, utakuwa unafikiria kama Embarambamba, utakuwa unafanya zile vitu ambao kina Justina wanafanya, au utakuwa unafanya zile usherati ambao zitafanyika, maana Yesu ako ndani yako, anakuelekeza kwa vitu vifaao. Tukisoma kitabu cha Wafilipi 4:8, tuangalie umuhimu ya Yesu kuwa ndani yako. Ndio maana nataka sana mpendwa, Yesu akuwe ndani yako. Kuna vitu vya maana, kuna vitu vyema. Yesu akiwa ndani yako utafanya vitu vyema. Kuna vitu ambao ziko na sifa, kuna vitu vinapoteza sifa yako, kuna vitu vinaleta aibu. Ndio maana unahitaji Yesu ndani yako ili usifanye vitu zitakushukishia heshima. Wafilipi 4:8, maandiko yanasema, hatimaye ndugu zangu, zingatieni mambo mema. Tuzingatie mambo mema. Kama una Yesu ndani yako, hautazingatia mambo mema, hautakuwa unafuata zile makandarasi ambazo zinanyima watu, zinapoteza kazi, kama ile mambo ambayo inaendelea katika uwanja wa ndege. Kuna zile hofu ya watu kupoteza kazi, maana kuna mtu Anaenda pale anaangalia mgao wake itakuwa gani, faida yake itakuwa gani. Lakini ukiwa na Yesu utaendea kilicho mema, utaendea kilicho mema na yanayostahili kusifiwa. Kuna vitu zinahitaji kusifiwa. Au utafurahia vipi wakati ambapo unachukua wadhifa na kuna watoto wa wenyewe wamepotea? Unafurahia vipi kuchukua wadhifa na kuna watu ni yatima? Unafurahia aje kuchukua wadhifa ati mimi ni waziri na kuna watu bado wako kokware, kuna watu mili zao zijapatikana? Unafurahia vipi? Lakini ukiwa na Yesu ndani yako utafanya vitu ambavyo zinastahili heshima. Watu wanalala na watoto wa shule. Juzi nilikuwa pale katika hospitali ya Mama Lucy, nikaangalia wasichana tudogo tudogo tumepachikwa mimba, maana kuna mtu afuati kinachostahili. Au ni wale ni watoto, anaona wale ni mboga. Mambo ambayo inastahili. Ukiwa na Yesu ndani yako utafuata vitu zinastahili. Utataka vitu ambavyo vinaleta aibu, au utataka umwagaji wa damu, maana unaenda kwa vitu zinazostahili. Mambo ya kweli. Kuna mambo ya kweli, mambo ya kweli. Unaangalia mtu anaenda pale ajali, wizi aujali. Mambo ya kweli. Biblia inasema mali ambayo unapata kwa njia ya udanganyifu itatoweka. Unaiba, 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 itakugharimu nini? Itakufaidi nini? Kupata ulimwengu yote na upoteze nafsi yako jehanamu. Kwa hivyo kuna vitu, mambo mazuri, kuna mambo ambayo ni ya kupendeza, kuna mambo ya kweli. Hauwezi kuishi na mme wa wenyewe, hauwezi kuishi maisha ambayo uko na mahusiano mbadala, mahusiano mengi, alafu pale unasimama. Tuko na mashoga na tuko na mabasha ambao wanajiita na wachungaji, maana unakosa Yesu. Wakati uko na Yesu utafanya kilicho bora. Kuna wachungaji ambao ni walevi, kuna wachungaji ambao ni washerati na bado wanasimama kwa madhabahu. Kuna wale ambao wanadanganya, wale wako na miujiza gushi, wale ambao wanadanganya, walipewa unabii na ni maneno yao, maana hawana Yesu. Ukiwa na Yesu utaendea kilicho bora, kilicho cha kweli. Hata kama inachukua muda, utafuata kilicho cha kweli. Hata kama inakugharimu, utafuata kilicho cha kweli. Unajua wakati huu iko udanganyifu sana. Kila mtu anataka danganye ndiye apate pesa. Afadhali ukuwe mmoja na ni wa kweli na ufurahie. Kuna familia zinateseka, maana kuna mtu alifuata njia ambayo si mema. Kuna wale wanatoa kafara, kuna wale ambao wanafanya vitu ambavyo hata siwezi kutaja. Kuna watu mali yao wanapata kupitia uchawi, alafu baadaye inaharibu watoto. Najua familia nyingi watoto wameharibiwa. Baba ako na ghorofa na watoto wote ni walevi, watoto wote ni wezi, watoto wote wako na wenda wazimu. Maana kuna mali haikujengwa kwa njia ya kweli. Ukiwa na Yesu utafuata mali ambayo imejengwa kwa njia sawa, hautaletea kizazi chako laana. Kuna shida ambayo inafanyika, watoto wajui ilitoka wapi, maana kuna mali ilitafutwa kwa njia ya udanganyifu. Kuna mtu aliuliwa, kuna mtu alifanywa vibaya. Ndio upate cheo unaroga mtu, ndio upate cheo unadanganyia mtu, ndio upate cheo unasingizia mtu. Hiyo sio njia ya baraka za Bwana. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikuambie siku ya leo, kuwa na Yesu ndani yako, atakuelekeza kilicho cha kweli. Hatunachukua mme wa wenyewe, unachukua mke wa wenyewe. Leo nilihuzunika sana, naambiwa marafiki zangu, unapata mtu ako Qatar, Jamaa fulani ambao wamelelewa naye ananyemelea mke wake mpaka anaenda pale ananyang'anya rafiki yake mke, ati anaishi kwa nyumba. Yule mtu ambaye alikaa katika hiyo nchi, nchi ambayo imejaa joto sana, nchi ambayo iko na maisha magumu, mwenzako ananyemelea mke wako, alafu anarithi mali yako ambayo umefanya kazi kwa muda mrefu. Haitakumalizia vizuri, utamaliza vizuri kijana. Kwa hivyo ningependa nikuambie, tafuta Yesu. Ukipata Yesu atakuelekeza kwa vitu za ukweli. Ukipata Yesu atakuelekeza kwa vitu vya heshima. Tukiendelea, mambo ya haki. Wakati huu hakuna mtu ambaye anataka kupigania haki. Kanisa haitaki kupigania haki, maana Yesu hayuko ndani ya watu. Ati nikitetea watu sitaki nionekane vibaya, maana kuna bahasha inatoka Ikulu, sitaki nionekane mbaya. Ati sitaki nionekane kwa maandamano. Mtu ambako na Yesu anatetea haki. Ukisoma kitabu cha Mathayo 23:23, hakuna injili inakamilika bila haki. Kwa hivyo we pale unaogopa ati kutetea haki, watoto wanapotea, huwezi kuongea. Ubadhirifu wa fedha huwezi kuongea. Ufisadi kila mahali hauwezi kuongea. Mtu ambaye ako na Yesu anasimama kidete, anasema hii mambo hatutaki. Ati zile ni kandarasi wa Kenya wanalipa, lakini inakuwa ni secret, inabanwa. Unaona SGR, hatujui hata ile kandarasi ilisimama nini. Ile airport inafichwa, wanasema inafichwa kama bangi, na watu ndio watalipa, lakini wanaficha. Yule mtu ambaye ako na Yesu anasimama kwa haki. Watoto wakiuliwa, kukikuwa na maandamano, una wakati ambapo kuna nguvu isiyo ambaye inazidi ya kawaida, yule mtu ambaye ako na Yesu anasimama kwa haki. Wale watu ambao wanaumizwa, unasimama kwa haki. Ati unasema ati yo hii serikali ni ya Isa. Mtu ambaye ako na Yesu anajua Bwana hataki ubaguzi. Kitabu cha Yakobo 2, Mungu hataki ubaguzi. Lakini mtu ambaye hana Yesu anaona ni kawaida, anapiga makofi wakati mnaambiwa mambo ya hii nchi ni ya Isa. Sijui kuna watu wa mkoa, sijui kuna watu wa mlima, ati wale watu wasipate kitu, wale watu wasipate kitu, na unapata wachungaji wanapiga makofi. Kanisa watu wamekosa haki, Wakenya wamekosa haki. Ndio maana tunahitaji Yesu ndani yetu, atatuelekeza kupigania haki. Biblia inazidi kutuambia kuna safi, kuna vitu safi, kuna vitu safi. Wanasema rada safi. Kwa hivyo kuna ile rada safi ambayo unaelekezwa na Bwana. Utaenda vitu safi, si mambo ambayo itakuletea aibu, si mambo ambayo itafanya familia yako iteseke. Utaendea vitu safi, maana Yesu atakuelekeza. Tukiendelea, ya kupendeza, kuna vitu vya kupendeza. Hakuna kitu cha kupendeza we kuonyesha utupu wako. Kuna watu wanaonyesha utupu wao kila mahali. Kuna watu wanaonyesha mambo ambayo haistahili. Ukiwa na Yesu ndani yako, utafanya hata mavazi, utavaa mavazi ambayo inapendeza. Utakuwa unaongea vitu zinapendeza. Utakuwa kwa maingiliano na mjadala ambayo inapendeza. Maana Yesu ako ndani yako, anakuelekeza kwa vitu zinapendeza. Hawezi kuwa we pale unapiga video vya ngono alafu unasema oh, unapatikana kwa sakata ya usherati, unasema kanisa inapigwa vita. Ni kwa vile umekosa Yesu. Ukiwa na Yesu atakuelekeza kilicho safi, kilicho cha kupendeza.
na cha heshima. Unahitaji Yesu, maana atakuelekeza kwa vitu vya heshima. Vitu vya heshima. Kwani unahitaji Yesu? Hata Daudi alihitaji Yesu ndani yake, ndio Daudi apate ushindi. Daudi hakupoteza hata vita hata moja. Daudi aliibuka mshindi katika kila vita, maana Yesu alikuwa ndani yake. Wewe unataka kushinda na Yesu ako nje ya maisha yako. Wewe unataka kupata amani na Yesu ako nje ya maisha yako. Wewe unataka ndoa na Yesu ako nje ya maisha yako. Wewe unataka nyumba na Yesu ako nje ya maisha yako. Unaomba lakini Yesu ako nje. Wana wa Skewa walikuwa wanaomba lakini Yesu ako nje. Ile kitu unahitaji, unahitaji Yesu ndani yako. Tumeombea watu sana, hata leo tumeombea mtu, lakini kitu cha maana ni kuwe na Yesu ndani yako. Ndio maana mi hupenda sana kwanza nikuelekeze kwa huyu Yesu aingie ndani yako, ndio upate ushindi ya kudumu. Unaweza kutolewa mapepo, lakini maanishi mapepo hawatarudi. Unaweza kufanyiwa miujiza, lakini hiyo haizuii shetani kurudi. Hata Yesu shetani alimuacha kwa muda. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, alimuacha kwa muda. Kwa hivyo kitu cha maana ukuwe na Yesu kila siku. Ukiwa na Yesu miujiza itakuwa miujiza ya kudumu. Ukiwa na Yesu ushindi itakuwa ya kudumu. Nimekuambia Daudi, ukisoma Zaburi 51:11, tuone Daudi aliogopa sana Yesu kukaa mbali naye. Aliogopa mno Yesu kukaa mbali naye. Ukisoma Zaburi 51:11, sikia kilio cha Daudi. Daudi analia akisema, usinitupe mbali nawe, usiondolee roho yako mtakatifu, usiniondolee roho yako takatifu. Kwa hivyo Daudi hataki mbali na Bwana. Daudi anaogopa, ametenda dhambi, anatubu, ameua mtu, amelala na mke wa wenyewe, anatubu, anaambia Bwana, usinitoe mbali nawe, usitoe Roho Mtakatifu ndani yangu. Maana anajua akiwa bila Bwana yeye atashindwa. Akiwa bila Bwana atakuwa yule ambaye anawindwa, atashindwa. Kwa hivyo wapendwa, unahitaji Bwana. Na ile kitu ambacho tunarejelea ya kwanza, Wakolosai 1:27, Yesu akiwa ndani yako utakuwa na utukufu, utashiriki utukufu naye. Kwani ni nini unahitaji kama si utukufu wa Bwana? Ni nani atakukataa kama Kristo ako ndani yako? Maana ile utukufu inajidhihirisha, ile utukufu inaenea, ile utukufu inakusemea, ile utukufu inafungulia malango. Unaenda pale, mlango unafunguka. Unaenda kutafuta kazi, mlango unafunguka. Maana iko ile utukufu ya Yesu. Mapepo wakikuangalia wanaona Yesu. Shida zikikuangalia zinaona Yesu, zinakwepa. Ndio maana unahitaji Yesu upate utukufu wa Mungu, unashiriki utukufu wa Mungu. Kwa hivyo unahitaji Yesu. Watu wanafikiria, makanisa wanafikiria nahitaji pesa. Unahitaji Yesu zaidi. Wanakosa usingizi, tulete nani? Tulete ndeke, tulete nani? Yaani wanahangaika, tutajaza ze kanisa. Unahitaji Yesu. Yesu ndani yako akuelekeze, akujazie kanisa. Wacha hizi vituko, wacha hizi sarakasi, wacha hizi maeka za bunuasi. Unahitaji Yesu katika huduma yako, unahitaji Yesu. Ndio ndoa yako isimame, unahitaji Yesu. Ndio biashara yako imarike, unahitaji Yesu. Ndio mambo yako inyooke, unahitaji Yesu. Ndio taifa letu la Kenya liweze kustawika, inahitaji Yesu. Katika uongozi wako unahitaji Yesu. Katika taaluma yako unahitaji Yesu. Kila kitu unahitaji Yesu.
awe ndani yako na upate ushindi. Leo ningependa nikualike umpate huyu Yesu aingie ndani yako, uone utofauti katika maisha yako. Leo ningependa nikualike ukae, Yesu akae ndani yako. Rudia maneno haya nyuma yangu na Yesu ataingia ndani yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mtenda dhambi, naungama dhambi zangu, natubu dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa na kualika siku ya leo uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu wa Bwana, na kualika katika maisha yangu. Shetani na kukataa na mambo yako yote. Yesu, nakubali ukuje ndani yangu, utembee pamoja nami na unipe ushindi na uzima wa milele. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kama umerudia maneno haya, ujue kwamba wewe Yesu ako ndani yako na anaanza kufanya kazi nawe, anaanza kubadilisha maisha yako, anabadilisha mtazamo wa maisha yako, anabadilisha taswira ya maisha yako, anaenda kukupa kicheko, anaenda kukupa sura mpya, anaenda kukupa wimbo mpya, maana ako ndani yako na wewe utakuwa ndani ya mshindi. Kuona video na vinginevyo viko pale katika tovuti ya YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME, Erick Sublime, utabarikiwa sana.
10 huyu naye hiyo ni kupima maji, maji ni tano. Maji ni tano.
Nipigie simu, nitumie ujumbe 0725102528, 0725102528.
Wasonga hapa naenda
Ukiguza useme mtumishi wa Mungu nataka kusimama naye huduma, umekaribishwa sana. Wasiliana nami na nitakueleza vile utaweza kukuwa msaada katika huduma. Nipigie simu, tuma ujumbe wako 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko katika mtaa ya Mukuru kwa Njenga, tuko katika mtaa Mukuru kwa Njenga, kando ile hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital, Mukuru kwa Njenga. Njoo tuwasiliane, tusemezane, tutiane nguvu, vile kitabu cha Wakolosai 3:16 inasema tushauriane, tutiane nguvu, tuweze kuinuana katika udhaifu wetu, tupate nguvu katika jina la Yesu. Patane katika makala mengine. Masalam.